Bana, hii ni reporting live kutokea Mkwakwani Stadium, wakati fainali za kombe la dunia zikiwa zinaonyeshwa hapa kwenye big screen, ikiwa ni Croatia versus France. Leo Ufaransa wameweza kuibuka ushindi kwa goli 4-2. Nipo na mkurugenzi wa Five Brothers ambaye mmoja wa mdau ambaye pia aliweza kuandaa tamasha hili. Ataweza kutuambia leo yeye alikuwa anashabikia timu gani, na baada ya hapo naamini kuna matamasha mengi, lakini halikadhalika pia atatuambia ni kitu gani kilichomsukuma kuweza kuandaa tamasha kama hili. Mkurugenzi,
Naam.
ungetuambia kwanza kwa majina yako, kwa mtu ambaye akufahamu labda kipengine akaweza kukufahamu zaidi.
Naitwa Nasoro Makao, mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers.
Naam, tamasha hili kwanza ilikuwaje ukaweza kuandaa ama ukafanya idea kama hii ya kuandaa tamasha kama hili?
Kilichonisukuma ni Wanatanga, tumetaka kukusanyika sehemu moja ili tuweze kushangilia kombe la dunia kwa pamoja. Lakini huu ni mwanzo na imani tunategemea makombe yote ya mechi za UEFA tunaweza tukafanya kitu kama hiki katika uwanja mmoja katika hapa Mkwakwani Stadium.
Sawa, tumeona pale waziri pale aliweza kuliongelea kwamba msiishie hapa tu, endapo hata Coastal Union ikicheza na timu za nje muweze kuandaa matamasha kama haya. Je, kwako hili unaliongeleaje?
Huo ndio mkakati, lakini kikubwa niombe Wanatanga kuweza kusupport kwa kile ambacho tunakifanya na sisi wawe nyuma yetu ili twende mbele zaidi.
Sawa, lakini na ujio wa Wanatanga walivyojitokeza kwenye tamasha kama hili, je, kitu gani kingine baada hapo umeweza kuandalia?
Cha kwanza mimi nawashukuru kwa kuweza kufika kwa wingi, lakini niombe radhi kwa changamoto ndogo ndogo ambazo ziliweza kujitokeza kwa sababu hii ni mara ya kwanza na tumefanya kitu kikubwa nje ya uwezo wetu. Lakini wazidi kufuatilia Breeze FM 101.6 kwa kuweza kupata matangazo yetu moja kwa moja. Now tumewasha leo.
Sawa, je, kulingana na Radio Breeze FM imefunguliwa leo, kuna kitu cha tofauti ambacho kinakuja ukilinganisha na media nyingine ambazo zipo kwa mkoa wa Tanga?
Kikubwa mimi ninachosema watu wajaribu, sababu sisi hatuwezi kusema, ila wao ndo wanaweza kutofautisha kwamba hiki na hiki. Lakini kikubwa nia na madhumuni ni kufanya kitu kilichokuwa bora zaidi na bora zaidi.
Bana, sawa, huyo ni mkurugenzi wa Five Brothers akiwa ameongelea hayo, lakini bado tutaendelea pia kuwahoji watu wengine kutupa maoni yao, ni kitu gani hasa wameweza kukiona. Fainali za kombe la dunia zimemalizika, Ufaransa tumeona wakiibuka wa ushindi wa goli 4-2
Kumbuka tulikuwa wote mwanzo mpaka mwisho wa mtanange huu ambao ulikuwa live katika viwanja hivi vya Mkwakwani hapa jijini Tanga. Kumbuka French wamebuka kidedea hii leo baada ya kumchapa Croatia bao 4-2. Ali Kashmiri, nilikwambia hapo awali kwamba Ufaransa wana kikosi kizuri ambacho kitafanya mambo mazuri hii leo.
kabisa.
Na kipi ambacho ulikuwa ukibisha wakati ule?
Mpira tunafahamu ni dakika 90 na dakika 90 hizo zimeweza kutendewa haki.
Ndivyo.
Mimi naamini muamuzi ni mtu pekee ambaye ndo mtu wa mwisho kuweza kuamua maamuzi hayo. Tumeona Croatia
Lakini kile ambacho nilikuwa nimekuambia hapo awali kama kwa uzuri wa timu yangu leo tumeweza kufanya vizuri sana. Nakumbuka tulikuwa mwanzo mpaka mwisho, Five Brothers ndio timu ambayo ilikuwa ikifanikisha shughuli hii yote nzima. Nilikuwa mimi mtu mdogo pamoja na
Ali Rashid, lakini mbali na hayo bado sherehe za kuweza kugawa zawadi, medali na kombe lao kwa timu kwa kombe la dunia tumeona zinazidi kuendelea.
zinazidi kuendelea.
Sisi hatuna la ziada mpaka hapo.
Tunakwambia hivyo.
Bye bye.
Studio, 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 ngoja, studio, ngoja, studio, ngoja.
Safari meneja.
Haya friends, wote tunyoshe mikono juu tupate picha ya pamoja.
Ngoja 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 kwanza. Inakuwaje?
Hawajatimia?
Sipo MC wa Friends inakuwaje?
Hawajatimia.
Haiwezekani MC wa Friends inakosekana.
Haya, tunyoshe mikono juu, tunyoshe mikono juu tupate picha ya pamoja.
MC wa Friends. Piga kelele. Bana Team Friends, tumetisha tujatisha.
Yeah.
Ndio basi.
Haya. Ndio basi tena.
Ndio ba. Hawatuwezi, hawajaribu tena baadaye.
Okay, sasa kombe hili mkurugenzi analikabidhi kwa Mheshimiwa Abdalla Ulenge kama aliyekuwa kipaumbele kwa mashabiki wa Friends. Haya, analikamata sasa na kuliinua juu. 1, 2, 3.
Twende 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 twende. Team Friends, tumetisha Team Friends. Tumetisha Team Friends jamani, eh? Tujipigie saluti za kutosha. Baba Deni sikiona nikimpa mic.
Hakika
Asante, asante studio, asante. Abdalla Unenge, unashuka na kombe hilo.
hakika story imeandikwa.
Wewe ndio umekabidhiwa na mkurugenzi Five Brothers
Huyu labda kwa utambulisho tu niseme huyu ndio yule mwenyekiti wa kamati ya ushangiliaji na uhamasishaji ya klabu ya Coastal Union mpaka imeweza kurejea ligi kuu, anaitwa Abdalla Unengi.
Star Union. Sawa sawa.
Kama alikuwa mfahamu, ndio huyu hapa.
Bana, tuko Russia, tuko Russia. Tuko Russia, tuko Russia.
Absolutely wonderful World Cup. We see it. Yeah.